Na hivi sasa ni wakati wa biashara. Takriban wateja watano wa benki kati ya 10 wanathamini zaidi utekelezaji shughuli za kifedha kupitia rununu kutokana na idadi kubwa ya vijana wanaotumia huduma za benki. Kwa mujibu wa utafiti wa hivi punde kuhusu wateja wa benki uliofanywa na kampuni ya uhasibu ya KPMG, asilimia 42 ya wateja wa benki humu nchini wanatumia mbinu za kielektroniki kutekeleza shughuli zao za kifedha, huku matawi ya benki yakinakili asilimia 24 na wale wanaotumia huduma za mtandao wakiwa asilimia 4. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Ongezeko la malipo yanayofanywa kwa kutumia simu za rununu limechangiwa na ongezeko la wateja ambao ni vijana wenye umri wa wastani wa miaka 32. Idadi kubwa ya vijana hao hushughulikia mahitaji yao ya mara kwa mara kwa kulipia mahitaji yao ya kimsingi kama vile chakula, kodi ya nyumba na elimu kwa kutumia rununu. Watoaji mikopo wamehimizwa kuimarisha utoaji huduma kwa wateja wao kwa kutumia teknolojia inayochipuka kama vile akili mnemba almaarufu AI na matumizi ya mashine ili kubuni bidhaa zinazoafiki mahitaji ya huduma za benki kwa vijana. Kulingana na utafiti wa hivi punde kuhusu kuridhika kwa wateja wa benki uliofanywa na kampuni ya KPMG, huduma bora ni nguzo bora zaidi ya kuwavutia wateja na inapiku hata gharama ya huduma za benki. Wakati huo huo, serikali inajumuisha teknolojia katika ukuzaji wa maudhui ili kuboresha mbinu za kuwasiliana na raia. Aliyekuwa waziri wa habari, mawasiliano na uchumi wa dijitali Eliud Owalo alisema serikali inapatia kipaumbele utoaji huduma za kidijitali ikiwa ni pamoja na usambazaji wa habari katika utekelezaji wa ajenda yake.
In all the strategies and activities that you are going to implement during the period of the strategic plan, please take note of the fact that as a government, we are putting digitalization of services and digitization of records at the center of everything that we are doing.
Na hatimaye, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amepuuzilia mbali madai ya kuhusubu yaliyotolewa na wasimamizi wa jiji la kisasa la Tatu City. Wamatangi amewataka wasimamizi hao kumwomba msamaha hadharani, la sivyo atawachukulia hatua za kisheria.
Because that was intended to malign me as a person. That the governor of Kiambu and our administration, neither Kiambu County as a whole, are not interested in land for any other use other than for public use. So that impression that was created is erroneous. We have a clip there that I want to be played so that you can see.
Lorin Chepchirchir, Darubini.